Mwanamke, wewe ni jasiri.
Taarifa kutoka Wizara ya Afya. Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ameendelea na ziara yake katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo akiwa katika mkoa wa Songwe, Waziri Dr. Gwajima amewataka watumishi wa mkoa wa Songwe walioiba dawa za shilingi milioni 13.5 na kurudisha milioni 10.6 wafikishwe kwenye vyombo vyote vya sheria ikiwemo polisi, PCCB na kisha mahakamani kwa kadri ya makosa ya kila mmoja. Amesema baada ya hapo wafikishwe kwenye mabaraza yao ya kitaaluma. Vyombo vyote vya kisheria sasa vitahusika na vita dhidi ya ubadhirifu wa bidhaa za dawa. Amesema hayo Dr. Gwajima akiwa ziarani mkoani Songwe. Awali akiwa katika ziara yake wilayani Nyasa, Waziri Dr. Gwajima amempongeza mbunge wa Nyasa Engineer Stella Manyanya, mkurugenzi wa halmashauri na mganga mkuu wa wilaya hiyo kwa kuwa mstari wa mbele kufuatilia taarifa za wizara kuhusu changamoto za afya na kuchukua hatua. Dr. Gwajima amesema changamoto za afya na hususan ubadhirifu wa bidhaa za afya ikiwemo dawa zinamhusu kila mdau ngazi zote, kuanzia wataalamu wa afya na wananchi kupitia kamati za kituo, bodi za afya, kamati ya huduma za jamii na kamati ya mipango na fedha. Pia wanahusika waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na vyombo vyao vyote. Amesema hii ni vita na kwenye vita hakuna asiyehusika, kila mmoja kwa nafasi yake anahusika. Na mnukuu Dr. Gwajima amesema, twendeni mstari wa mbele wote, uwizi na ubadhirifu wa bidhaa za afya sasa basi. Amesema wizara itaendelea kutoa mafunzo na miongozo kwa wadau na vyombo vyote vinavyohusika ili iwe silaha endelevu dhidi ya ubadhirifu wasio wazalendo na wakatili kwenye mustakabali wa afya za Watanzania. Hayo ndiyo ambayo imeweza kujiri katika ziara ya Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Tutaendelea kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe UhondoTV.
Mwanamke si.